Tunaliabudu jina lako Bwana wa mabwana. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Ni nani kama wewe Bwana? Jina lako limetukuka, jina lako linapita majina yote, linapita falme na mamlaka. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Thank you Jesus. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Sema hallelujah. Ndio Bwana. Sema tena hallelujah. Hallelujah. Pazie Bwana sauti yako kwa uzuri wa utakatifu wake Bwana. Sema tena hallelujah. Hallelujah. Oh, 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 hallelujah. Oh, hallelujah. Mwokozi. Oh, hallelujah. Hallelujah. Nyanyua na mikono yako mwadhimishe Bwana jioni ya leo. Hallelujah. Tunasema tena hallelujah. Hallelujah. Mwokozi. Hallelujah. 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 Tunainua mikono yetu, tunasema tena hallelujah. Hallelujah. Ni nani aliye kama wewe, Simba wa kabila la Yuda? Hallelujah, hallelujah. Tunakuinulia mikono yetu, tunaliabudu jina lako, tunasema hallelujah. Hallelujah. Nani kama wewe Bwana? Jina lako limetukuka. Hallelujah. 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 Tunasema mtakatifu ni wewe, umezungukwa na utukufu wako. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Mtakatifu Mwokozi. Mtakatifu, umezungukwa na utukufu wako. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako.
Jina la Bwana jioni ya leo. Tunakupenda Bwana, tunakuinua Mfalme, tunaliinua jina lako. Ni nani aliye kama wewe? Simba wa kabila la Yuda, tunaliadhimisha jina lako. Usikae kimya, unalo jambo la kumwambia Bwana jioni ya leo. Ongeza sauti yako, uadhimisha Bwana. Tunakuadhimisha Yesu, tunaliadhimisha jina lako. Ni nani aliye kama wewe? Wewe ni Bwana, wewe ni mtakatifu, umezungukwa na utukufu wako. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako Bwana. Ni nani aliye kama wewe? Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Yes, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni Bwana, wewe ni mtakatifu, wewe ni Bwana. Maserafi na makerubi wanakuinamia, wamekizunguka kiti chako cha enzi, wanazimwaga taji zao, na sisi tunaungana nao jioni ya leo, tunasema ni wewe Bwana. Endelea kuliadhimisha jina la Bwana, anastahili sifa na heshima, ni yeye peke yake. Thank you Jesus. Wewe Bwana, ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Thank you Jesus. God. Hallelujah. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu Bwana,
Nafsi yangu ya kutamani,
weka na mikono yako juu kabisa. Roho yangu
yaona kiu,
kama ayala
kama ayala atafutavyo maji ya mto.
oh, Baba,
Nafsi yangu
thank you Jesus. Oh, nafsi yangu ya kutamani,
nafsi yangu ya kutamani,
roho yangu yaona kiu,
roho yaona kiu,
oh, kama ayala atamanivyo,
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
atamanivyo Wewe Baba, nafsi yangu ya kutamani usiku na mchana.
Mtakatifu, uniweke karibu na wewe, karibu, nirejeshe furaha ya wokovu. Haya ni maombi yangu jioni ya leo Baba, nafsi yangu ya kutamani Bwana, nijaze Bwana na Roho Mtakatifu, niweke karibu na karibu, nirejeshe furaha ya wokovu. Ninakuomba Baba, ninakuomba Baba, ninakuomba Baba, ninakuomba Baba, oh, nirejeshe Bwana, sio Bwana Baba, mataifa yote yatakusanyika mbele mataifa yote yatakusanyika mbele. Thank you, Jesus. Tulio chikana tutakusanyika mbele. Oh, tulio tayari tutakusanyika mbele. Oh, tutamwimbia. Oh, oh, Bwana, hey, tutaimba Bwana, e Bwana, e Bwana, tukiungana na malaika na maserafi na makerubi wanasema, hey, tutasema Bwana, Bwana, oh, tukizunguka mbele kiti chako Bwana, Bwana, sema, sema Yesu, jina lenye nguvu ye, tutasema ye, jina lenye nguvu na mamlaka, tutaita Yesu, Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. Tutaita Yesu, Yesu, hakuna kama wewe Yesu. Tutazunguka tunasema Yesu, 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 tutasema niwe Yesu, Yesu ni wewe Yesu, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu. Oh, Yesu. Yeah.
Ni wewe Yesu, hakuna kama wewe Mungu wetu uliye hai. Asante kwa upendo na uaminifu wako katika maisha yetu.
Mungu wetu, tunakushukuru kwa ibada hii ya jioni ya leo. Tunakuimbia ni wewe Bwana. Tumekuimbia ni wewe Bwana. Tumekuimbia ni wewe Bwana. Wala hakuna aliye kama wewe. Nasi tumekwambia Mfalme, umetenda mambo mengi kwetu, wala hatuwezi kuelezea. Baba, tunakushukuru. Baba, tumekwambia kwenye madhabahu nafsi zetu zinakuonea shauku, nawe utujaze Roho Mtakatifu wako na uturejezelee ile furaha ya wokovu. E Bwana, upende kusema na mioyo yetu jioni ya leo, ulihudumie kanisa lako katika ibada hii. Asante Yesu, maana hautanyamaza wala hautatupungukia. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunakurudishia sifa na heshima na utukufu na adhama peke yako, e Bwana. Amen. Ninaomba uketi katika uwepo wa Bwana. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyotupa tena kuiona jioni ya leo. Kwa niaba ya uongozi wa usharika huu, mchungaji kiongozi, Mchungaji Dr. Eliona Kimaro na Mchungaji Anna Kuyonga na wainjilisti na watumishi wote katika madhabahu hii na baraza la wazee, tunawakaribisha katika ibada hii ya masifu ya jioni, Evening Glory, na tunawakaribisha wote ambao mmeweza kufika mahali hapa na wale mnaotufuatilia kwa njia ya radio, mnaotufuatilia kwa njia ya TV, online, YouTube, na mnaotufuatilia kwa njia ya Rabi TV. Hapa ni KKKT, Diocese ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Na tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutusema na mioyo yetu na ameendelea kutupigania. Inawezekana ulifika kwenye ibada hii ukamkuta mwenzako amezama kwenye maombi au amezama kwenye kuabudu. Saa hii unaweza ukampungia mkono kama ishara ya kumsalimia, na ukimwangalia tu hakikisha ametabasamu. Asipotabasamu muulize unamaanisha nini. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na Mungu akubariki sana Mwinjilisti Cosmas Msumeno kwa kuwa pamoja nasi jioni ya leo. Wangapi tuko tayari kwa siku ya leo? Hebu tupungiane kwa kumpigia tena na Yesu makofi mengi. Haleluya. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 na ule mstari wa 8. Waamuzi mlango ule wa 5 na mstari wa 8, Biblia inasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 39 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23. Mwanzo 39 21 mpaka 23. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililo mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akafanikisha yote aliyoyafanya. Kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza Ule mstari wa 11. Nehemia mlango wa kwanza mstari wa 11. E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako na kuomba sana. Unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele za mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Nehemia mlango wa 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nehemia mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele za nduguze, mbele ya jeshi la Samaria, akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, wanajifanyizia boma? Wanatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Wala usiusitiri uovu wao, wala usifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Na tutulie tuombe. Tunakushukuru mno Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Wewe ni Mungu, wala hakuna Mungu mwingine ila ni wewe peke yako. Ni neema ya ajabu kukusikia ukisema nasi. Na kwa kuwa utumia watu, tumia kinywa changu he Bwana kunena shauri lako. Roho Mtakatifu uwe mgojezi katika kinywa changu, ni yanene yaliyo ya Mungu katika madhabahu hii, sawa sawa na kile ambacho amekusudia kunena. Asante Bwana, maana kila asikiaye utafungua masikio yetu tupate kusikia na maandiko, na akili zetu zifunuliwe tupate kuelewa na maandiko. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watu wote tuseme amen. Pigie tena Yesu makofi mengi kabisa. Haleluya. Vita langoni, mwanzo wa miezi, ni kichwa ambacho Mungu ametupa kwenda nacho, na tukiangalia wazo linalosema endelea mbele, usikubali kupunguziwa mwendo. Endelea mbele, wala usikubali kupunguziwa mwendo. Wafalme wa Pili mlango wa 4 na ule mstari wa 24. Na tumeweza kuziangalia ajenda mbalimbali za maombi, na asubuhi tumeangalia ajenda ya 4 ambayo ni kuomba Mungu akupe na kukutanisha na watu sahihi. Kuomba Mungu akupe na kukutanishe na watu sahihi. Na tuliweza kutafakari vizuri sana asubuhi kwa vile ambavyo Roho Mtakatifu alituongoza, na ninakusihi sana mwana wa Mungu, kama hukuweza kufuatilia asubuhi, angalau ufuatilie kwenye library ya YouTube, utapata vizuri haya mafundisho. Utaona kile ambacho Mungu amesema nasi kwa habari ya kuomba Mungu akupe na kukutanishe na watu sahihi.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa Mungu kukupa watu sahihi unapotaka kufikia ndoto ulio nayo na unapotaka kufika pale ambapo Mungu amepakusudia uweze kufika. Mungu anaweka baraka zako katika mikono ya watu wengine, na Mungu anakuinulia watu wa aina tofauti tofauti, wenye elimu na wasio na elimu, wenye vyeo na wasio na vyeo, wenye majina makubwa na wasio na majina kabisa, na watu ambao ni wa high profile na watu wa low profile. Mungu atakuinulia watu sahihi wa kila namna ili kuhakikisha ndoto yako inatimia. Na ukifuatilia utaona mahali tuliposema uweze ukasema nitafanikiwa kivyangu vyangu. Hiyo sentensi sio valid. Mwambie jirani yako is not valid. Yaani usifike mahali kijana, hata ni kijana uko hapa au mtu yoyote, ukasema nitatoka kivyangu vyangu, sihitaji mtu yoyote. Sio kweli. Unahitaji mtu na unahitaji watu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hauwezi ukafanikiwa bila kupata mtu aliyekushika mkono. Kuna wakati mwingine kwenye maisha, ili uweze kufika, lazima uingie kwenye system iliyotengenezwa na watu. Na maisha ni mfumo, na ili uweze kufanikiwa lazima uingie kwenye mfumo wa maisha ya mtu mwingine ili na wewe uweze kutoka na kile cha kwako ulicho nacho. Labda bado hujanielewa sawa sawa hapa. Yakobo alibarikiwa tangu tumboni mwa mama yake, lakini pamoja na kwamba baadaye pia aliwekewa mikono na mzee Isaka na akabarikiwa, lakini bado alienda kufanya kazi kwenye project ya mzee Laban. Na akiwa kwenye project ya mzee Laban ambayo ni mfumo aliyoutengeneza Laban, akafanya kazi miaka 14 ya msoto wa kueleweka, na baadaye akafanya kazi miaka mingine 6 ya kutafuta mshahara wake. Na Biblia inasema akatoka na wanyama wa maraka maraka, na tunajua alikuwa tajiri kuliko Laban, lakini amekuwa tajiri kutokea kwenye mfumo uliotengenezwa na Laban. Yeye akaja na baraka, lakini alihitaji system. Hebu tupungiane wana wa Mungu. Unaweza ukaja na elimu, ukaja na maarifa, lakini unahitaji mfumo ili maarifa yako yafanye kitu. Na lazima tujue ya kwamba unahitaji kukonektiwa na Mungu mwenyewe. Nami nakutangazia kwa neno la Bwana, divine connection in the mighty name of Jesus. Washindi sema amen. Lakini andika ajenda ya 5. Nataka tusogee mbele kidogo. Ajenda ya 5, omba Mungu akupe kibali. Omba Mungu akupe kibali. Kwa wale ambao tulifuatilia maombi yale ya siku 40 na tukaona wakati ile wiki ya mwisho tuliokuwa wote hapa, watumishi wa Mungu ambao tunatumika, Mungu alisema nasi kwa habari ya kibali. Wangapi wanakumbuka? Na wakati naendelea kujiandaa na kuomba kwa ajili ya ajenda muhimu za maombi, unapokuwa langoni mwa mwaka 2022 na unataka kuona Mungu akikusaidia ili ile ndoto pamoja ile ndoto itimie, lakini pia ile ahadi ya Bwana aliyokuahidi kwenye maisha yako iweze kutimia, ni lazima uombe kibali cha Bwana katika maisha yako. Jambo la kwanza, andika kibali. Kibali ni kukubalika kufanya jambo fulani au kitu fulani. Kibali ni kukubalika kufanya jambo fulani au kitu fulani. Na tunaweza kusema pia kibali ni kupokelewa. Kibali ni kupokelewa, au kibali ni kupewa nafasi katika moyo wa mtu au katika mioyo ya watu. Kibali ni kupokelewa au kibali ni kupewa nafasi katika moyo wa mtu au katika mioyo ya watu.
Na mahali pengine mtumishi wa Bwana Paulo alisema, tupeni nafasi mioyoni mwenu. Maana yake tupeni kibali ndani yenu. Lakini kibali halisi chatoka kwa Bwana. Kibali halisi chatoka kwa Bwana. Na Mungu akikupa kibali na wewe ukapata kibali, na kile kibali ambacho Mungu amekupa kikakupa kibali kwenye maeneo mbalimbali, hicho kibali huwa kinadumu sana katika maisha ya mtu. Mungu akikupa kibali na katika kibali alichokupa ukapata kibali, ujue ya kwamba ni kibali kitakachodumu sana katika maisha yako, kama ukikitunza na kukithamini hicho kibali. Na hapa lazima ujue ya kwamba unaweza ukapata kibali kwa watu, lakini usipate kibali kwa Mungu. Unaweza ukakubaliwa na watu, lakini Mungu hajakukubali. Kwa ni muhimu sana kukubaliwa kwanza na Mungu, kiasi ambacho hata kama mtu akikukataa, ila umekubaliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu akikukataa alafu umekubaliwa na Mungu, anapoteza muda. Mtu akikukataa na Mungu amekukataa, huna kibali hata kwa Mungu, hiyo ni hatari. Mwambie jirani yako, hiyo ni hatari. Lakini Mungu akikupa kibali alafu mimi nikakuchukia kwa sababu ya kibali, napoteza muda, kwa sababu siwezi nikakuibia kibali chako. Mungu haongeki. Hauwezi ukamuonga Mungu ukamwambia Mungu, ninaomba kibali cha yule mtumishi wa Bwana anayeimba pale kiamie kwangu katika jina la Yesu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Aliyepewa amepewa, aliyenacho anacho. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, aliyepewa amepewa. Wapenda, Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukakuta mtu anasahau kwamba aliyepewa kapewa tu. Kama wewe ni mrefu, ni mrefu tu. Kama wewe ni mnene, ni mnene. Kama wewe ni mfupi, ni mfupi. Lakini inategemea unalinganishwa na nani. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuna mtu ukilinganishwa naye wewe ni mrefu. Kwa hiyo na mimi naweza nikasema ni mrefu, lakini kuna nategemea nalinganishwa na nani. Kuna mtu nikilinganishwa naye mimi naonekana mbilikimo. Kuna watu warefu, kama ni mweupe ni mweupe tu, kama ni mweusi ni mweusi. Sasa usijaribu kufika mahali ukajaribu kubadilisha ule uhalisia, tutakujua. Amina zinakuwa chache hapo. Mwangalie jirani, mpungie tu jirani yako, mwambie mbona umepunguza amen. Wapenda, Bwana asifiwe. Nakuta mtu anatumia mkorogo eti awe mweupe. Yaani aliyepewa kapewa. Usitafute kuwa artificial, be natural. Uwe wewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anazungumza hivi? Ni kwa ajili ya kukuletea ulinganifu, kujua ya kwamba aliyepewa kibali amepewa. Na lazima ujue Mungu akishakupa kibali, Mungu atakusaidia, utapata kibali tu. Na usipopata kibali kwa watu isikusumbue, kwa sababu Mungu mwenyewe atakupigania kwa njia ya kwake. Wakikukataa hapa, kuna mahali utakubaliwa. Wasipokuelewa hapa, kuna mahali utaeleweka. Inawezekana kuna ambao hawakuoni kama una maana. Nataka niwaambie, yupo ambaye yuko mahali anakuona wewe ni wa maana sana. Wako wapi wanaoamini pamoja nami? Pigie Bwana makofi mengi mengi kabisa. Andika jambo la pili. Jambo la pili. Naona watu wanafurahi. Aliyepewa kapewa. Washinde, haleluya. Nikutana na mtu mmoja nikawa nazungumza naye kabla sijakutajia hili jambo la pili. Ni dada yangu mmoja hivi, nikamwambia dada, kwani una shida gani? Akaniambia unajua mtumishi, hii rangi siielewi. Nikamwambia dada, ushaanza kuwa pundamilia. Yaani ushakuwa na rangi zaidi ya moja. Akaniambia sijakuelewa dogo. Nikamwambia hamna.
Baki ulivyo. Mbona wewe kuna mtu utamvuruga hivi hivi? Hebu tupungiane. Wapenda Bwana asifiwe. Andika jambo la pili. Jambo la pili. Mungu anapokupa kibali kinakuja na kazi au jukumu maalum kwako. Mungu anapokupa kibali kinakuja na kazi maalum au na jukumu maalum kwako. Kwa lugha nyingine, hakuna kibali cha bure. Mungu akikupa kibali ujue kina kazi. Mungu akikupa kibali kazini ujue kina kazi. Mungu akikupa kibali kwenye familia ujue kina kazi. Mungu akikupa kibali kwenye huduma yako ujue kina kazi. Mungu akikupa kibali kwenye familia ulioolewa ujue kina kazi. Mungu akikupa kibali kwenye familia uliooa sio cha bure, kina kazi. Mungu akikupa kibali mahali popote ujue kinakuja na majukumu nyuma yake. Hamna kibali cha bure ambacho Mungu huwa anatoa. Na ukilipata hili moyoni mwako, utakuwa siku zote unapopata kibali unaenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu. Kwa sababu kupata kibali ni neema ya Mungu. Ukikubaliwa, mshukuru Mungu sana. Kwa hiyo lazima uende mbele za Bwana kumwambia, nipe kulijua jukumu la kibali ulichonipa. Nipe kujua kibali ulichonipa hapo ofisini unataka nini? Ni kitu gani ambacho unataka? Ni kazi gani ambayo umeikusudia niifanye hapa uliponipa kibali? Mungu hakupi kibali bure. Mungu alimpa Yusufu kibali, lakini alikuwa amebeba maisha ya watu wengi miaka 7 ya njaa. Mungu alimpa Esther kibali, lakini alikuwa amebeba uhai wa Wayahudi kipindi cha waraka wa amani. Kwa hiyo pamoja na kwamba amepata kibali akapata nafasi, lakini sio ya bure. Mungu akikupa kibali ukapewa cheo, haujapewa bure. Kuna kazi anayotaka uifanye na hicho cheo alichokupa. Mungu hawezi kukupa cheo bure, hawezi kukufanya mkurugenzi bure, hawezi kukufanya manager bure, hawezi kukufanya HR bure. Kuna kazi yake anayoitaka pale. Mungu akupe kuijua kazi ya kibali chako. Sema amen. Jambo la tatu, tafuta kwanza kibali cha Bwana kwa kila jambo. Tafuta kwanza kibali cha Bwana kwa kila jambo katika maisha yako. Tafuta kwanza kibali cha Bwana kwa kila jambo katika maisha yako, maana kibali kinakuja na vitu vingi ndani yake. Maana kibali kinakuja na vitu vingi ndani yake. Kibali kinakuja na vitu vingi ndani yake. Kwa ni lazima utafute kwanza kibali. Na tunaweza kusema kwa sentensi hii, kabla ya kutafuta mtaji wa biashara, tafuta kwanza kibali cha Bwana cha biashara. Kabla ya kutaka kujenga, kutafuta hela ya ujenzi, tafuta kwanza kibali cha kujenga. Ukishapata kibali cha kujenga, kibali kitakuja na fedha, kibali kitakuja na watu, kibali kitakuja na kila unachokihitaji kutimiza kile ambacho Mungu umemwombea kibali akupe. Watu wengi tunapokosea, tunaomba vitu kabla ya kuomba kibali cha Bwana. Usipoomba kibali cha Bwana, Bwana akakukubali, akakupa kibali, akaachilia neema yake kwako ya kukusaidia, kuna vitu huwezi kuviona kwa viwango Mungu alivyovikusudia. Kwa hiyo msisitizo wetu hapa ni kutafuta kibali cha Bwana na kuomba Mungu akupe kibali. Unayo mipango, una vitu mbalimbali umekusudia kufanya, lakini mwambie Mungu, ninaomba unipe kibali. Sasa andika kibali cha Nehemia.
Tumepewa kuangalia angalau kitu kimoja hapa leo, kibali cha Nehemia. Hem, sema kibali cha Nehemia. Kibali cha Nehemia. Na ni moja ya kibali ambacho Mungu ametupa kukiangalia katika siku ya leo. Viko vibali, kuna kibali cha wengi ambacho tungeweza kuangalia, lakini ametupa kuangalia zaidi juu ya kibali cha Nehemia. Na nataka tutaona mambo machache kwenye kibali cha Nehemia na utajua kwa nini uombe kibali cha Nehemia. Bwana asifiwe. Kwa habari ya kibali cha Nehemia, andika: Mungu alimpa Nehemia kibali kilichompa kibali mbele ya mfalme. Mungu alimpa Nehemia kibali kilichompa kibali mbele ya mfalme. Na tumeona pale jinsi ambavyo Nehemia alikuwa anaomba, akiwa anamuomba Mungu ampe kibali mbele ya mfalme, akimwambia nipe neema mbele ya mtu huyu. Na ni wakati ule ambao ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umeharibiwa, lakini pia ni wakati ule ambao ulikuwa kuna ukiwa mkubwa sana katika Yerusalemu. Na Nehemia alipotazama akasikia wivu wa Bwana ndani yake, na akaamua kuingia kwenye maombi kuomba. Na moja ya maombi yake aliyokuwa anaomba ni kumwambia Mungu ampe kibali mbele ya mfalme, kwa sababu ilikuwa ni lazima akaombe ruhusa ili akauondoe ukiwa uliokuwa juu ya Yerusalemu na kwa ajili ya kujenga ukuta ulioharibiwa katika Yerusalemu. Na tunaona Mungu alimpa kibali mbele ya mfalme alipoenda kuomba kibali. Ukiendelea kile kitabu cha Nehemia mlango wa pili ukisoma, utaona Nehemia akiomba kibali akapewa, na mfalme akamuuliza utarudi baada ya muda gani? Akamueleza jinsi alivyoweza kumweleza. Lakini ninachotaka uone, Nehemia alichozungumza na mfalme yalikuwa ni maneno machache sana, lakini kibali cha Bwana alichokiomba Nehemia kilizungumza mengi kwa mfalme kuliko Nehemia. Na hili unatakiwa kulifahamu sana hapa. Maneno aliyoyatumia Nehemia kumwambia mfalme na kitu ambacho mfalme alitekeleza hayafanani. Lazima ujue ya kwamba kibali kilitangulia. Neema ya Mungu iliyokuwa juu ya Nehemia ilitangulia, ikazungumza na mfalme, na mfalme akakubali. Na ndio maana aliomba kwanza kibali, akuomba kwanza hela za ujenzi, aliomba kwanza kibali. Mwambie jirani yako, aliomba kibali. Ukifuatilia yale maombi yake, alikuwa anaomba kibali. Mungu tupe kibali, Mungu tunaomba kibali mbele ya huyu mfalme. Na alipopewa kibali akaondoka kwa ajili ya kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Jambo la pili, kibali cha Nehemia kilikuwa kimebeba mambo yafuatayo. Kibali cha Nehemia kilikuwa kimebeba mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kibali cha Nehemia kilikuwa kimebeba kuondoa ukiwa wa Yerusalemu. Kibali cha Nehemia kilikuwa kimebeba kuondoa ukiwa wa Yerusalemu. Hili ni jambo la kwanza la muhimu sana. Nehemia alipokuwa anaomba kibali kwa Bwana na Mungu akampa kibali, aliomba kwa ajili ya kwenda kuondoa ukiwa wa Yerusalemu, kwa ajili ya kwenda kuondoa ukiwa wa Yerusalemu. Kwa hiyo kibali cha Nehemia kilikuwa kimebeba kuondoa ukiwa wa Yerusalemu. Hali iliyokuwepo Yerusalemu, Yerusalemu ilikuwa imebaki katika hali ya ukiwa ambayo haijajengeka, ambayo imeharibiwa, na akataka kwenda kuondoa ukiwa ulioko katika Yerusalemu. Na Mungu anapomwachilia mtu kibali kama cha Nehemia, Ni kwa ajili ya kuondoa ukiwa ulioko kwenye jamaa zake, kuondoa ukiwa ulioko katika familia yake, kuondoa ukiwa ulioko katika watu wa nyumba yake. Maana yake kuondoa aibu na kufuta fedhea iliyopo. Na kuna watu ambao wananisikiliza saa hii, unahitaji kibali cha Nehemia, kwa sababu kuna ukiwa usio wa kawaida upo kwenye familia, lakini Mungu akupe kibali cha Nehemia kilichobeba kuondoa ukiwa wa Yerusalemu, na huo ukiwa uondoke katika jamaa zako na katika familia yako. Awepo mtu ambaye ni wewe utakayeuondoa huo ukiwa kwa jina la Yesu. Bado hujanisikia. Awepo mtu ambaye ni wewe utakayeuondoa ukiwa wa Yerusalemu. Emsema amen kubwa. Lakini jambo la pili, kibali cha Nehemia kilikuwa kimebeba moyo wa kufanya kazi. Kibali cha Nehemia kilikuwa kimebeba moyo wa kufanya kazi. Kwenye kile kitabu cha Nehemia mlango wa 4 mstari wa 6, Nehemia mlango wa 4 mstari wa 6, Biblia inasema, basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Sema moyo wa kufanya kazi. Tutamke tena, moyo wa kufanya kazi. Unaweza ukawa na kazi lakini huna moyo wa kufanya kazi. Unaweza ukawa na biashara lakini huna moyo wa kufanya kazi. Tunapozungumza moyo wa kufanya kazi, ni ule utayari, ni ile hari mtu anayokuwa nayo ndani, ni ile shauku ya kuona mambo yakifanikiwa, ya kuona mambo yakitekelezeka. Ile hari, ile shauku, ile hamu ya ndani ya kuona kitu kikitokea. Hapo ndipo tunapozungumza juu ya utayari au moyo wa kufanya kazi. Watu wengi leo wako kazini lakini hawana moyo wa kufanya kazi. Ni wachache ambao wana moyo wa kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu adui ameachilia uzito, ameondoa utayari. Mtu anaenda kazini kwa sababu asipoenda atalipwaje? Mtu anaenda kwenye biashara sio kwa sababu moyo wake uko tayari kufanya kazi, ila ni kwa sababu asipoenda biashara itakufa, asipoenda kufanya biashara itaharibika. Na unakuta mtu mwingine anafika ofisini, yeye ni kusinzia, amelala usiku wote, anafika ofisini ni analala. Mimi sijakwambia ni wewe, anasinzia. Ukiwa kwenye gari ulikuwa vizuri, ukitoka nje ya ofisi huko vizuri, lakini ukishakaa tu kwenye kile kiti cha ofisi ni kulala, ni kulala kusiko kwa kawaida. Mwingine anafika kwenye biashara yake ni anasinzia tu, ni uchovu usioeleweka. Sio kwamba hujapumzika, umepumzika, lakini katika ulimwengu wa roho moyo wa kufanya kazi umeharibiwa. Na hakuna kitu kibaya kama moyo wa kufanya kazi upotee, kwa sababu moyo wa kufanya kazi ukiondoka, uwe na uhakika na ubunifu unapotea. Uwe na uhakika creativity nayo uinayo, kwa sababu moyo wa kufanya kazi hakuna. Lakini pia sio tu ubunifu, lakini pia hautakaa pale ukijifanyia tathmini kwa siku umeingiza nini, ila utakaa pale ukisubiri mwisho wa mwezi wakichelewesha mshahara upande hewani haraka hela yangu. Mpungie tu jirani yako, mwambie wewe una neno. Kanisa, Bwana asifiwe. Moyo wa kufanya kazi. Mungu akupe kibali cha Nehemia kitakachokuja na moyo wa kufanya kazi ambao si wa kawaida. Na mwaka 2022 Tunahitaji moyo wa kufanya kazi. Tumepita miaka kadhaa hapa, haikuwa mepesi, tunalipizia. Hebu wako wapi ambao wanasema nitalipizia? Na Mungu akufunge nguvu ambayo hujawahi kuwa nayo katika maisha yako. Mungu akufunge upako usio wa kawaida kwa namna ambayo mambo ambayo ungeyafanya kwa miaka mitatu uyafanye kwa miezi kadhaa na yaende. Nani anayesema amen hapa kubwa ya kueleweka? Na kutangazia kwa neno la Bwana, ni neno linasema hapa, walikuwa wana moyo wa kufanya kazi. Pamoja na kwamba walikutana na mashindano, walikutana na upinzani, lakini moyo wa kufanya kazi walikuwa nao. Na kutangazia kwa neno la Bwana, Mungu akufungie miguu yako utayari upige kazi za kueleweka mwaka huu, upige kazi za kueleweka. Wako wapi wanaosema nitapiga kazi za kueleweka this year? Washindi sema amen. Mpaka uulizwe kwani vipi umetumwa? Kuna kauli fulani tunaitumiaga wanafunzi. Tukiona mtu anasoma sana tunamfuata, vipi umetumwa na kijiji? Wangapi wanakumbuka hizo kauli? Wako wapi? Nikamwambia mmoja, nikamwambia sio tu na kijiji, nimetumwa na ukoo na mtaa na kijiji na mkoa. Wakaniambia kwani vipi? Nikamwambia hujui maisha yangu. Mimi najua ninakotoka. Sio mahali pepesi. Nisipopiga hii shule hapa hakitaeleweka. Lakini ashukuriwe Bwana ambaye atakupa moyo wa kufanya kazi. Hao wafanya kazi wako, Mungu awape moyo wa kufanya kazi. Hao ambao wanakusaidia popote ambapo umeweka project yako, Mungu awape moyo wa kufanya kazi. Sema amen. Pungie jirani yako, mwambie moyo wa kufanya kazi. Ngoja kidogo, pale mwishoni tutaelewana tu. Kuna watu ambao lazima mpige kazi ya kueleweka. Double touch anointing kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, kibali cha Nehemia kilikuwa kina upako wa kujenga na kumaliza. Kibali cha Nehemia kilikuwa kimebeba upako wa kujenga na kumaliza. Nehemia alianza ukuta na akamaliza. Walimsema kwamba hana fedha, walimsema atatoa wapi hela za kumaliza ukuta, lakini alianza na akamaliza. Na huo upako uwe juu yako, uanze na umalize. Nehemia alipoanza ukuta, it was non-stop. Hakusimama. Pamoja na vita hakusimama, pamoja na upinzani hakuacha, ila alianza na akamaliza. Kibali cha Nehemia kina upako wa kuanza project na kuimaliza. Sijui ni project gani umeanza au utakayoanza mwaka huu, lakini kwa jina la Yesu utaanza na utamaliza. Ngoja kidogo, andika jambo la nne. Kibali cha Nehemia kilikuwa kimebeba maarifa ya kupigana vita. Kilikuwa kimebeba maarifa ya kupigana vita huku unaendelea kutimiza ndoto. Kibali cha Nehemia kilikuwa kimebeba maarifa ya kupigana vita huku ukiendelea kutimiza ndoto yako. Na ukienda kuendelea kusoma ule mlango wa 4 kuanzia mstari wa 13, utaona jinsi ambavyo Sanbalati na wenzie waliinua vita. Na walipoinua vita, Biblia inasema wale waliokuwa wanajenga ukuta hawakuacha kujenga. Waliendelea kujenga ukuta, lakini mkono mmoja ameshika silaha na mkono mwingine anajenga. Wale ambao walikuwa wanaenda kuleta material walikuwa wanajitwisha wenyewe, atishi na mtu, moyo wa kufanya kazi. Alikuwa atishi na mtu, anajitwisha mwenyewe, na yule anayejenga amefunga upanga wake mgongoni. Kwa hiyo Ukifikiri kwamba wako bize kujenga ukaleta vita, unapigwa na watu wanaendelea na ujenzi. Hujanielewa? Watu wengi sana ikitokea vita kwenye maisha yetu huwa tunapoteza mwelekeo tuliokuwa nao, tunageukia kupigana kwanza vita, si kwenye kibali cha Nehemia. Kwenye kibali cha Nehemia vinaenda vyote simultaneously, vinaenda vyote kwa pamoja, ya kwamba tunapiga vita na kazi inaendelea. Tunapiga vita na kazi inaendelea. Anajaribu mtu kupambana na maisha yako ili uache kufanya unachofanya, uache kufanya unachofanya, na bado na yeye akushindi. Atashindana na wewe lakini hatakuweza. Kwa nini? Kwa sababu una kibali cha Nehemia ambacho unatekeleza ndoto, wakati huo huo unapigana vita katika ulimwengu wa roho. Hakuna mtu atakayesimama kwa sababu ya vita aliyokutana nayo katika maisha yake. Nimetumwa kukuambia ni wakati ambao unahitaji kibali cha Nehemia ili katikati ya vita, kwa sababu tukikwambia unapoanza kutekeleza ndoto utakutana na vita, tunakudanganya. Utakutana nayo, lakini hiyo vita Mungu akupe kibali cha Nehemia. Katikati ya vita Mungu akupe nguvu ya kupigana na akupe nguvu ya kuendelea na kazi. Kazi yako inaendelea, kama ni ujenzi, kama ni project umeanza, kama kuna maono unatekeleza, mtu asikutoe kwenye focus yako. Uendelee kutazama kile unachokiendea, lakini na yeye hatayashinda maisha yako wala hatakupiga. Nasema pokea kibali cha Nehemia. Washindi sema amen. Andika jambo la tatu. Hilo lilikuwa ni jambo la pili na vipengele vyake vinne. Jambo la tatu, kibali cha Nehemia kilikutana na shambulio. Kibali cha Nehemia kilikutana na shambulio. Na tumeangalia katika kitabu cha Nehemia mlango wa 4 kuanzia ule mstari wa kwanza, na tukaona jinsi ambavyo Sanbalati pamoja na Tobia alitokea kwa ajili ya kumpiga vita Nehemia juu ya ujenzi. Na waliongea maneno magumu kidogo, hayakuwa maneno mepesi. Sanbalati akasema, huo ukuta watapata wapi hela ya kumaliza? Wameanza sawa, nani atakayewapa hela? Watatoa dhabihu au watauza nini? Wataweza kujenga huo ukuta? Tobia akasema, huo ukuta wanaojenga hata mbweha akipanda hapo juu unaanguka. Sasa ukiuona ukuta wa Yerusalemu ukifananisha na mbweha, utajua hilo tusi lilikuwa kubwa. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Halikuwa jambo jepesi, lakini ninachotaka tujifunze hapa, sikia kwa makini sana. Ujenzi wowote, andika, ujenzi wowote unaolenga kuondoa aibu au ukiwa. Ujenzi wowote unaolenga kuondoa aibu au ukiwa wa familia, jamii au jamaa na kadhalika, una vita kubwa sana. Ujenzi wowote unaolenga kuondoa aibu au ukiwa wa familia au jamaa au jamii fulani, ujenzi huo una vita kubwa sana. Au huwa una kisasi kwa watu wasiposimama sawasawa na kuomba, au huwa una kisasi kwa watu wasiposimama sawasawa na kuomba. Kuna ujenzi ambao unalenga kuondoa ukiwa na kuondoa aibu ya familia, aibu ya jamaa, Aibu ya jamii fulani. Ujenzi wowote unaolenga kitu cha namna hii una vita yake, na mapambano yake ni makubwa. Na wakati mwingine mtu anaweza akapigwa vita atakapoanza tu kujenga, au anaweza asipigwe vita, asiione vita sana wakati anajenga, lakini baada ya kumaliza akakutana na kisasi kisicho cha kawaida. Unahitaji kusikiliza vizuri, sijui Mungu anasema na nani. Sasa kuna wakati ambao Mungu anakupa neema ukawa na jicho linaloona ambapo wengine hawaoni. Unisikilize. Ukawa na jicho na ulikuwa nalo na umekuwa na jicho linaloona zaidi ya pale wengine wanapoona kwenye familia au jamaa yako. Ukaamua kutazama hali iliyopo, ukagundua ya kwamba hali tulionayo ya familia, huu maskini sio wa kawaida. Na ukaamua ndani yako, ukaamua kutoa wazo au kwenye kikao cha familia, au ukaamua kuchukua maamuzi, kwa sababu kama kuna ukiwa kwenye familia wa habari ya ujenzi, unaweza ukawashirikisha ndugu zako habari ya kujenga na kuondoa ule ukiwa, wote watakukimbia. Utajikuta umebaki peke yako uliyetoa wazo. Wangapi mnanielewa kitu ninachosema? Utajikuta umebaki peke yako wewe uliyetoa wazo, na wanaweza wakakaa pembeni wakaanza kukusema, na wanaweza wakakaa pembeni wakasema, sasa tuone amejifanya ana hela, ameanza mwenyewe, tuone kama atamaliza. Waliokutana na hichi kitu wananielewa. Na wakati mwingine hata ukijaribu kuambia jamani, nisaidieni hata mchanga, ambia kwani mwana kulifind mwana kuligeti, umeyatafuta mwenyewe, tulikwambia tu discuss, tutafute hela kwanza. Lakini unaona ukiwa unaendelea, unaamua kutekeleza, na Mungu wetu ni mwaminifu. Akitokeza Nehemia anayeondoa ukiwa kwenye familia, Mungu huwa anambariki na ukiwa unaondoka. Wako wapi wameprove hicho kitu tulichosema hapa? Pigie Bwana makofi mengi mengi. Angalia hela ulipataje ya kujenga pale kijijini, ujue hata ulipataje. Kwa nini? Kwa sababu ulipewa upako wa Nehemia. Lakini vita yake sio nyepesi. Utakutana na vita na watu walio karibu na wewe. Wakati mwingine utatuma hela zitaliwa, na utaenda watakwambia ulituma hela ili tujenge nyumba, tutakula nyumba. Watakwambia nyumba iko hapa. Kuna mtu mmoja aliwahi kuambiwa nyumba iko hapa, kwa hiyo kama unataka niambie nitapike, iko hapa. Alafu anayeongea hivyo bora angekuwa ni ndugu, ni mtu wa pembeni, ni baba yako. Mwangalie jirani yako, mwambie jaribu linatokeaga pabaya wakati mwingine, kwa sababu unamwangalia unasema, Mungu wangu, nisije nikazungusha mkono, ngoja niufungie huku nyuma. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna watu wakiwa wanaongea inabidi uweke mkono nyuma, wakati mwingine uweke mkono mfukoni utulie, kwa sababu unatuma hela ili nyumba ijengwe, unakutana na vyumba viwili vimekaa hivi, vimepinda hivi. Kuna ndugu alituma mamilioni ya fedha, akaenda akakutana na vyumba viwili vimepinda vibaya. Alafu naombea, unaona nyumba ya block, bonge ya nyumba tumejenga pale kijijini, hakuna bati kama ile. Anafika ye mwenyewe haenei. Kitu gani nataka uone? Ujenzi unaolenga kuondoa ukiwa una vita yake. Au mtu akishamaliza kuondoa ukiwa, miungu inaanza kuleta vita kama kisasi kwenye maisha yake. Kwa hiyo lazima usikie hapa, kuna watu wamemaliza kuondoa ukiwa kwenye familia, wamekutana na vita ya kiuchumi isiyokuwa ya kawaida.
Wamemaliza kujenga kwao, wamemaliza kuondoa ukiwa kwenye familia, amewajengea wawili watatu, akajenga nyumba pale nyumbani, adui akainuka. Unisikilize, ukiondoa ukiwa mahali, jiombee Mungu alinde maisha yako, kwa sababu ule ukiwa wako maadui waliokuwa wanaufurahia ile hali iliyokuwa pale, wako waliokuwa wanaifurahia, lakini ashukuriwe Mungu ambaye anaachilia upako wa Nehemia. Lakini kuna watu ambao swala la ujenzi kwao ni vita. Swala la kujenga ni vita. Swala la kupata pesa, Mungu amekufungua tayari, unapata hela bwana. Kujenga sasa, ukishawaza tu kujenga, vipingamizi vinavyotokea pale sio vya kawaida. Unahitaji upako wa Nehemia na unahitaji kibali cha Nehemia. Na upako wa Nehemia alijua ya kwamba Mungu ni mjenzi. Na nataka niwaambie leo, Mungu ni mjenzi. Mungu wetu aliye hai ni architect, lakini pia ni civil engineer. Hebu tupungiane, mwangalie jirani yako, mwambie Mungu wetu ni msanifu majengo, lakini pia ni mhandisi. Sasa soma Waibrania 11 mstari wa 10. Nataka nikuwekee mistari michache kabla hatujaenda kuomba kwa dakika chache, maana kesho ndio tunatamani tuombe hapa kwa muda mrefu. Waibrania mlango wa 11 mstari wa 10. Tusome wote kwa pamoja pale, 1 2 3. Wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu. Wanaobuni wanaitwaje? Wasanifu majengo, maarchitect. Wanaojenga civil engineer. Mwenye kuubuni ni Mungu, mwenye kujenga ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ni engineer na ni architect. Hence proved. Nehemia mlango wa 6 mstari wa 16. Nataka ijengeke imani ndani yako hapa kabla hatujaenda kuomba. Nehemia mlango wa 6 mstari wa 16. Tusome tena pale, 1 2 3. Ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana walitambua kazi hiyo iliyotendwa na Mungu wetu. Maana yake Nehemia anatuambia ukuta hakujenga yeye, ukuta alijenga Mungu. Akasema wale waliokuwa wanampiga vita wakajikatia tamaa machoni pao wenyewe walipoiona kazi Mungu aliyoifanya. Wapo wanaoshindana na wewe usijenge, wapo wanaokuzuia usimalizie huo ujenzi, au usianze huo ujenzi wa apartment au hoteli au ujenzi wa mahali popote pale. Wapo wanaokupinga, lakini nataka nikwambie kwa neno la Bwana watajikatia tamaa wao wenyewe watakapoiona kazi ambayo Mungu ataifanya katika maisha yako. Wanaopokea sema amen. Hebu sema sio mimi ila ni Mungu atafanya. Sema amen. Ukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka 25, 26, 27, 28, katika hiyo milango yote kuanzia 25 mpaka 28, Mungu alikuwa anampa mtumishi wa Mungu Musa maelekezo ya hema ya kukutania. Alikuwa anampa vipimo, alikuwa anampa kila kitu kinachohitajika, na akawapa na njia ya kupata material, akawapa na njia ya kupata vitendea kazi, akaandaa na mafundi akiwemo Bezaleli. Kwa hiyo Mungu aliye hai ukimkaribisha kwenye ujenzi atakupa ramani ya nyumba yako, cha kwanza. Alafu cha pili, akishakupa ramani ya nyumba yako, sio ile nyumba baadaye unakuja kugundua nyumba ni ndogo, unaanza kutoboa nyumba inakuwa na kona sijui 8. Achana na hizo. Sasa hivi Mungu ni mwema, anakupa ramani, anajua miaka kadhaa ijayo utakuwaje, utakuwa na familia ya namna gani. Atakwambia hii nyumba haikutoshi, jenga ya namna hii.
Hebu tupungiane. Mungu atakupa ramani, akimaliza atakusaidia kuangalia mahitaji yote yanayohitajika katika ujenzi. Atakuandikia. Alimwandikia Musa. Wachache wanaelewa hapa. Alimwandikia Musa kwamba unahitaji hiki kiasi kadhaa, unahitaji dhahabu ya kiwango hiki, unahitaji fedha ya kiwango hiki, na hiyo madhabahu iwe na vipimo hivi, ijengwe na kipimo cha namna hii cha dhahabu. Alitajiwa kila kitu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na Mungu akamtajia, lakini hakuishia hapo tu. Mungu atakutafutia na mafundi, atakutafutia na injinia sahihi wa kusimama kwenye hilo jengo lako. Wachache bado hawajaelewa Mungu anachosema jioni ya leo. Anasema na watu wake, kuna watu amekusudia kuwabariki, sio tu kwa nyumba zao za kuishi, wanataka wawe na nyumba zingine ambazo utajenga sio za kwako, mpaka za babu yako. Washindi sema amen. Atakupa na Bezaleli, atakuletea na fundi, sio mafundi wanaoiba simenti. Mwangalie jirani yako, mwambie hapo sasa, hapo. Yaani kama uko hapa ni fundi alafu unaibaga simenti, unalo hilo tayari. Hilo tayari. Kwa sababu Mungu hawezi kukupa fundi anaiba simenti. Atakupa fundi ambaye amemwandaa tangu mbinguni kwa ajili yako. Bezaleli aliandaliwa kwa ile kazi. Mungu akamwambia, nimekuandalia Bezaleli na mwenzake mmoja atakayekusaidia kudesign, atakayefanya hiyo kazi ya kuchonga, atakayekutengenezea hicho nilichokuambia. Najua Musa hujanielewa sawa sawa, lakini Bezaleli ndani yake nimeshaweka uelewa. Unaweza ukawa ndani yako unasema nataka chumba changu master bedroom iwe 1 2 3. Bezaleli anakuja anakuambia, nimekuelewa, unataka iwe hivi na hivi na hivi. Anaitoa kichwani mwako, anaiweka kwenye karatasi. Washindi, hebu sema amen. Kanisa, haleluya. Sio yule ambaye unamuelekeza kitu anamaliza kufanya, baadaye anaanza kubomoa. Sio Bezaleli wako huyo. Mbona mnaniangalia hivyo? Washindi, haleluya. Wako wapi wamewahi kukutana na mafundi vurugu mechi? Tupungiane. Yaani ambao asipokuwepo mtu anayesimamia umeibiwa. Kuna mahali tulienda, unatembea kwenye tiles, unasikia tu tiles zinavunjika. Ni mtu amejenga. Nikamwambia huyu fundi amekuliza namna hii wazi wazi. Kaniambia ameniliza wapi tena? Mbona naona ziko sawa? Nikamwambia hebu fanya hivi. Kifanya hivi unasikia kelele kwenye tiles. Kitu gani? Nikagundua hakuomba vizuri kwa Bwana. Mungu amenituma jioni ya leo. Sijui Mungu anazungumza na nani, lakini Mungu amenituma jioni ya leo kukuambia anataka akusaidie umalize projekti zako na zikae kama anavyotaka. Omba kibali chake. Omba kibali chake. Nami nimetumwa kukuambia hata kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 5, Nuhu alipewa vipimo vya safina na akaambiwa namna ya kuitengeneza ili ielee juu ya maji. Na tunajua wanafizikia ya kwamba sijui alipima saa ngapi maji yatakayojaa juu ya uso wa nchi, akapima na density yake, akatengeneza na safina ambayo inaweza kuelea. Mimi sijui, lakini ninachojua Mungu ni injinia na atakujengea nyumba yako. Na tunakutangazia hivi leo kibali cha Nehemia. Kibali cha Nehemia. Hakuna mtu anayeweza kukuzuia kwa sababu una kibali cha Nehemia. Watashindana na maisha yako, wakina Sanbalati watatokea kukupinga na kukuzuia ili usijenge, lakini kibali cha Nehemia kiwe juu ya maisha yako. Mungu akuinulie watu sahihi utakaojenga nao. Mungu akuinulie mainjinia sahihi, akuinulie fundi sahihi atakayesimama na wewe katika huo ujenzi. Sijui una project gani unayoenda kuifanya, lakini Mungu amenituma kukuambia upako wa Nehemia uwe juu ya maisha yako, wa kuanza na kumaliza. Utaanza Na utamaliza. Mungu akuwekee ndani yako nguvu na moyo wa kufanya kazi. Ufanye kazi isiyokuwa ya kawaida, kazi ambazo zilipotea miaka mitatu iliyopita. Mwaka huu Mungu akufunge nguvu katika miguu yako ya kufanya kazi isiyo ya kawaida, ya kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Acha yawe ni zaidi ya ile ulichokuwa umetarajia, yawe ni zaidi ya vile ulivyokuwa umefikiri. Kwa nini? Kwa sababu upo upako wa Nehemia juu ya maisha yako. Watu walikatisha tamaa, lakini hawakukata tamaa. Watu walivunjwa moyo, lakini hawakuvunjika moyo. Watu walisema vibaya, lakini hawakuyabeba mashutumu ya watu, ila waliendelea kusimama kwenye nafasi yao na kutekeleza kilichowapeleka. Unasema pokea hiyo neema ya Bwana. Washindi sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Pungie jirani yako, mwambie kibali cha Nehemia. Naomba usimame mahali ulipo. Nataka tuombe kwa dakika chache. Nataka tuliitie jina la Bwana kwa habari ya kibali. Kwa dakika chache tu. Inua mikono yako juu. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Ninaomba kibali katika maisha yangu. Kibali chako Bwana kila mahali nitakapoenda na kila nitakapokanyaga. Kibali chako kiongee kabla ya mimi kuongea. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, kwa neema yako, hicho kibali cha Nehemia kiwe juu yangu kama ulivyosema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa jina la Yesu. Mungu ingilia kati. Ninaomba kibali, ninaomba kibali. Embu nenda mbele za Bwana, mlingane Mungu jioni ya leo. Mwambie Mungu, naomba kibali chako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ndipo tunaposogea jioni ya leo katika madhabahu hii, e Bwana, ninaomba kibali, tunaomba kibali chako e Bwana, kwa ajili ya huyu mtoto wako aliyeko kwenye madhabahu hii, anayetufuatilia kwa njia ya YouTube, anayetufuatilia kwa Rabi TV na anayetufuatilia kwa redio mbalimbali. E Mfalme Baba, ingilia kati wewe peke yako Mfalme. Ninaomba kibali kwa ajili yake, hicho kibali chako e Bwana, ninaomba umpe kibali, ninaomba umpe kibali, ninaomba umpe kibali e Bwana, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara tunaomba kibali. Lakini tunaomba kibali kwa ajili ya huyo ambaye anaomba kibali cha ujenzi, kibali cha Nehemia kiwe juu ya maisha yake. Hiyo nyumba ambayo amekuwa akiwaza kuanza mara kwa mara hajaanza, hizo apartment, hiyo hoteli, hizo fremu, e Bwana, e Bwana, hiyo estate anayotaka kujenga, Baba, damu yako Yesu ipite mwenyewe, hiyo damu yako ipite e Bwana, ikinena mema. Kibali cha Nehemia, kibali cha Nehemia katika maisha yake, hicho kibali cha Nehemia katika maisha yake e Bwana, kibali cha kuanza na kumaliza, upako wa kuondoa ukiwa katika maisha ya watu na katika jamaa zake, kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba hicho kibali cha Nehemia e Bwana, aanze na amalize, aanze na amalize kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, aanze na amalize e Bwana. Tunawaombea kibali, tunaomba kibali chako juu yake, kibali cha Nehemia, kibali cha Nehemia. Mwangalie huyu kijana, tunajua e Bwana, ujenzi kwanza sio kwanza hela, kwanza ni kibali chako juu yake, ili e Bwana uachilie fedha ya kuanza na kumaliza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wapo ambao wameshaanza, wapo ambao wameshaanza, ndio wako kwenye msingi, kibali cha Nehemia. Wengine Bwana wako kwenye lenta, kibali cha Nehemia. Wako kwenye kupaua, kibali cha Nehemia kiwe juu yao. Wako kwenye finishing, Bwana, kibali cha Nehemia huwa unaanza na unamaliza, na utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko wa kwanza. Hicho kibali cha Nehemia kiwe juu ya maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hicho kibali nasi tunamfunika kinyume cha uharibifu akina Sanbalati na akina Tobia, hayo maroho ya uharibifu yanayotafuta na yanayomzuia asifanye ujenzi na kumaliza. Baba, malango ya fedha yafunguke, hicho kibali chako, hicho kibali chako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Yesu, maana wewe ni mwema. Sante Yesu, maana hutanyamaza wala hutampungukia huyu mtoto wako, na hicho kibali chako kitakuwa juu yake. Mwaka huu amalize, mwaka huu amalizie. Sijui ni nani ambaye unamgusa sahi, lakini huo upako uende juu yake moja kwa moja, hiyo nguvu iende juu yake moja kwa moja kwa jina la Yesu. Na vile ambavyo ameufungua moyo wake kupokea kwako, apokee upako na hicho kibali cha Nehemia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, maana ataanza na atamaliza, na tunawafunika toka kwenye madhabahu hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Tunamshukuru Mungu sana kwa uaminifu wake. Tunaendelea kujipanga vizuri kwa ajili ya maombi ya kesho, maombi maalum jioni, Friday prayer ya pili ya mwaka 2022. Na tunaendelea kukusihi sana mtu wa Mungu uliyeko hapa na unayetufuatilia mahali popote ulipo, na kama upo karibu tunakukaribisha kesho ufike moja kwa moja katika madhabahu hii. Lakini ni siku ambayo tunatamani kumlingana Bwana kwa muda mrefu zaidi na kumsihi Mungu kwa habari ya mashambulizi ya kimiungu. Mungu atutoe. Lakini pia kumlingana Mungu kwa habari ya hali za kiroho za eneo na ardhi. Kuna watu ambao hilo eneo lina shida kubwa sana na tunahitaji neema ya Mungu. Wengine ndio ambayo yametufunga hatusogei, wengine mahali tulipo ndipo panatuzuia hata tusiamie Mungu anapotaka tuamie. Wakati mwingine unaweza ukafungwa miguu yako kwenye eneo, ukafungwa kamba mahali usisogee kabisa, usisogee. Hata ukijenga ukasikia ndani yako uzito hata wa kuhamia kwako, ukajikuta umelipa kodi nyingine na nyumba unayo, na si kusudi la Mungu. Kuna wakati ambao Mungu anaweza akakwambia subiri kwanza, lakini kuna wakati sio kusudi la Bwana. Tunahitaji kuomba hapa katika madhabahu hii. Lakini kuna watu ambao pia wanapata shida kwenye maeneo, kwenye masuala ya ujenzi na katika vitu mbalimbali wanavyovijenga. Inawezekana sio ujenzi tu wa nyumba ya kuishi, ana wazo la kujenga hoteli, apartments, vitu mbalimbali vya kibiashara, lakini anakutana na vita isiyo ya kawaida. Tunahitaji kuomba hapa katika madhabahu hii. Lakini kuna ambao pia Mungu amewapa kibali, lakini kile kibali kimewaletea vita na wamejikuta wako kwenye vita kubwa sana. Njoo tuombe, Mungu atakutetea na kukupigania. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiweza kuja na kielelezo chochote cha ardhi au cha eneo, iwe ni mkataba fulani, kopi, usije na original copies hapa, chukua tu kopi zake, maana kuna watu huwa wanapenda kutembea na vitu original. Usipende kutembea na original vitu vyako vingi bila sababu ya msingi, angalau uwe na kopi tu, njoo nayo. Bwana asifiwe sana. Na wengine wameweza kupata udongo. Kuna ambao wameniandikia message wakaniambia, mimi nimeshatuma udongo kutoka huko unafika kesho. Kwa hiyo kuna watu wameshautuma, wengine wameshawafikia. People are serious.
Mwangalie jirani yako, mwambie watu wako serious. Kuna mtu ametuma udongo kutoka Mbeya. Mwingine ametuma kutoka Morogoro. Ameshaletewa. Sema mtumishi, tayari huko hapa na nishaanza kunyunyiza damu ya Yesu. Sitaki masiara. Siwezi nikaweka millions of money sipati hela. Na nataka nikwambie, ukifika kwenye madhabahu ukirudi, hiyo neema ya Bwana ikaonekane waziwazi kwenye maisha yako. Washindi sema amen. Mwangalie tena jirani yako, mwambie watu wako serious. Nani anasema hata mimi niko very serious hapa, sitanii kanisa. Bwana asifiwe. Wengine wameshaandaa kabisa kopi zao za hati ya viwanja. Mwingine amenipigia kabisa picha akaniambia, mtumishi, nimeshaandaa viwanja vyote, nimetoa kopi leo, naanza kubandika mkono kuanzia leo, na nafikiri Mungu atanitembelea kabla sijaja jioni kesho, na nitafunga. Kuna watu wako very serious kwenye hili jambo, na nataka niwaambie, bidii yako Mungu ataiona tu. Bidii yako Mungu ataiona, hutabaki kama ulivyokuwa. Washindi sema amen. Kwa hiyo njoo na kielelezo chochote cha kiwanja. Wengine una kiwanja au una shamba lina mgogoro, wewe njoo, tunayo. Tutaomba hapa Mungu aamue. Tunataka Mungu aamue madhabahuni. Ataamua mwenyewe kwamba ni haki yako kweli au sio haki yako. Lakini kama ni haki yako, atapigana upande wako na atakutetea. Hakuna haki yako itakayoharibiwa. Sema amen. Lakini pia hakikisha umefika na kujiandae vizuri kwa sadaka yako maalum ambayo tutaisogeza mbele za Bwana. Kumbuka maombi ya kujinasua kuna kutoa sadaka. Kumbuka pia maombi ya kuombea eneo au ardhi lazima uambatanishe na sadaka. Kwa hiyo andaa sadaka yako itakayoambatanisha, itakayojumuisha vitu vyote tutakavyoviombea ikiwemo kibali. Nikukaribishe mno katika ibada hii. Ni ibada kubwa na ya muhimu. Nami nimeendelea kuomba, kumwambia Mungu, unapowagusa wengine usiniache. Hata madhabahuni hatutabaki kwa jina la Yesu. Na Mungu ameahidi atakuwa pamoja nasi na ataingilia kati. Sema amen. Wangapi wanaamini Mungu atafanya? Na nani anayetoa ahadi atamkaribisha mwingine mmoja au wawili au watatu? Tupungiane. Mweleze yule ndugu ambaye anapata shida kwenye eneo lake aje. Kuna watu wamefungwa kwenye eneo. Narudia tena, kuna mahali ukilala unaota mandoto mabaya, lakini kuna eneo ukilala uko safe tu, hauoti. Maana yake shida sio wewe, shida ni hali ya kiroho ya eneo hilo ukilala. Lakini wakati mwingine unakuta ukilala popote tu lazima uote mandoto ya ajabu. Sasa shida sio ardhi tena, shida ni wewe. Shika sadaka yako nzuri, tunaenda kuitoa mbele za Bwana jioni ya leo. Na tutangaze tena ibada ya kesho usiku, Night of Vision, ambayo itafanyika kuanzia saa 3. Mnenaji ni mchungaji Daktari Eliona Kimaro, na ni vijana wote kabisa wa vyuo vikuu na vijana mbalimbali wenye maono. Tutakutanika kwenye madhabahu hii hapa usiku, tuna jambo letu na Bwana. Ninaomba tusimame. Naomba usimame mahali ulipo, na nitamuuliza mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Cosmas Msumeno ataomba kwa ajili ya sadaka na kuachilia baraka kwa ajili yetu. Karibu mtumishi wa Bwana.
Inua mkono wako juu tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mkuu, asante kwa neema na utukufu wako e Bwana kwenye maisha yetu. Umelituma neno lako Yesu, asante kwa sababu litakwenda kuzaa e Bwana sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ninaomba Mungu mwenye nguvu, pokee sadaka na dhabihu zetu jioni hii ya leo. Tunaziunganisha na damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Uzitakabali na kuzikubali e Bwana. Nguvu yako ya neno Kristo Yesu itembee pamoja nasi.
Na utupe kibali tena kama cha Nehemia, Kristo Yesu, cha kuanza mambo na kumaliza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninamwombea mtoto wako, ondoa hofu, mashaka, uoga, wasiwasi ndani yake. Tunavunja kila nira, e Bwana, katikati ya nafsi yake. Damu yako Yesu endelee kumnena mema kinyume cha mabaya yote, kwa nguvu ya Roho wako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Watu wote waseme amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Nguvu ya Mungu na ikufunike uingiapo na utokapo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Kwa niaba ya mchungaji baba yetu Daktari Eliona Kimaro, tunawashukuru watu wote ambao mlikuwa pamoja nasi kwenye ibada hii ya masifu ya jioni. Mungu awabariki sana. Lakini wale ndugu zetu kwa njia ya radio, tafadhali mnaweza kushiriki pamoja nasi sadaka zenu kwa namba ya Tigo Pesa 0675 111 555, 0675 111 555. Namba ya M-Pesa 0744 145 144, 0744 145 144. Mungu awabariki sana kwa kumtolea Mungu sadaka na dhabihu zenu. Lakini tafadhali pale nje jengo la Kitega Uchumi unaweza kujipatia nakala yako ya diary ya mwaka 2022, size tofauti ziko pale, lakini pia kikombe cha Smile Again pamoja na t-shirt za aina mbalimbali from 6 round pamoja na mikono mirefu zinapatikana pale jengo la Kitega Uchumi. Wale ambao mko mbali nasi, unaweza kutuma message kwenye namba hiyo ambayo iliyoko kwenye skrini yako, kisha watu wa TEHAMA watakuletea popote pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tafadhali, kesho ni Morning Glory. Karibuni sana tumwabudu Bwana katika roho na kweli na pamoja na Friday prayer pale jioni. Sasa tunamtolea Mungu sadaka na dhabihu mtakapokuwa mnaimba hapa na ulioko hapa kwa njia ya Rabi TV na radio na TV online, karibuni sasa mumtolee Mungu sadaka na dhabihu na umwambie Mungu asante kwa sababu umenisikia. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Umeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi wewe Bwana huniachi Bwana, hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Ninaiweka kwako, ninaiweka imani yangu kwako. Nipitiapo maji mengi ya moto, huniachi. Walijua jina langu wewe Bwana, huniachi. Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, huniachi, huniachi.
Kwa